Kwa jina naitwa Hussein Hamis Namkambe, mimi ni mwenyekiti wa Itifaki na Uenezi katika jimbo la Beijing. Tawi letu la China, CCM China, tuna mashina mbalimbali, kila mji una shina. Kwa hiyo mimi pale ni mwenyekiti wa Itifaki na Uenezi, lakini wakati huo huo ni mwenyekiti wa serikali ya wanafunzi Beijing. Tumefurahi sana leo kualikwa katika mkutano huu wa tawi la DMI kwa sababu kwanza tungependa ku create bridge baina yetu tulioko kule China kimasomo na wenzetu ambao wako nyumbani kimasomo, kwa sababu kwanza sisi tunaona zile fursa ambazo tumepata sisi, fursa ya kusoma. Mimi kule ni mwanafunzi wa shahada ya uzamivu PhD katika uchumi wa kimataifa, chuo kinaitwa University of International Business and Economics. Kwa hiyo mara nyingi namna tunapata zile scholarship, namna ya kutafuta scholarship kuwasaidia wenzetu waliokuwa nyumbani baada ya kumaliza first degree wanataka labda masters au PhD, tunaweza kushare information wakaweza wakapata fursa mbalimbali. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuwasaidia wenzetu vijana wa DMI watakaomaliza masomo yao, diploma, certificates, wanaotaka kwenda kufanya degree ya kwanza, wanaotaka kufanya masters, wanaotaka kufanya PhD, tunaweza kusaidiana, kushirikiana kupata hizo fursa, kila mtu aweze kuzipata na akasome akaongeze masuala mbalimbali ya utaalamu kwa ajili ya nchi yetu. Jambo la pili kubwa ni kwamba tunao nafasi mbalimbali ya kuhusiana na makampuni ya Kichina kibiashara. Kwa mfano kuna fursa tunaweza kushare na DMI za masuala ya kazi. Kuna makampuni makubwa ya Kichina yanayofanya masuala ya meli yanataka kuja kufanya Afrika Mashariki, hasa hasa Tanzania. Kwa hiyo wale ambao wanamaliza masomo yao ni rahisi sisi kuwaunganisha nayo makampuni wakajikuta wanapata kazi katika zile kampuni. Ndio maana sisi tuliona tumefurahi sana kualikwa katika mkutano huu kwa sababu professional yao hawa bado kule China ina fursa nyingi sana. Kwamba ni wa encourage vijana wenzangu tulioko nyumbani tunaofanya masomo katika vyuo mbalimbali kwamba wasikate tamaa. Wasikate tamaa kwamba ukimaliza degree ya kwanza kama nafasi unayo, na sisi tutakuwa tunatangaza nafasi kupitia viongozi wa vyuo pamoja na groups mbalimbali za WhatsApp ili kila mtu apate hizo fursa. Msikate tamaa katika mambo mawili. Moja, swala la ajira. Ajira, kuna fursa za kutengeneza ajira mpya kupitia vijana. Sisi mara nyingi tunapenda action mentality, yani watu wapende ku create ajira. Mtu aweze kufungua kampuni ya kufanya biashara, ikiwezekana anaanza na mtaji mdogo kabisa. Tumeandika kwa mfano sisi tawi la China tumeandika katika pendekezo la ilani, kama chama itapendeza itachukua, ni kwamba badala ya 10% inayoenda kukopeshwa katika halmashauri kwa ajili ya vijana na kina mama, badala ya kuwapa pesa basi wawape mradi wa kuwatengenezea pesa ili wawe na uwezo wa kurejesha zile pesa kirahisi. Na hiyo miradi tumeandika, tumeainisha. Kwa mfano fish pond moja kule China unaweza kuipata kwa dola 1,000 ambayo ni sawa sawa na milioni 2,400,000, lakini na uwezo wa kuzalisha samaki 2,000 kwa wiki mbili. Fish pond moja, tena ni ya plastic, sio ya kuchimba. Kwa hiyo kama utakuwa umeweza kuwakopesha vijana na kina mama 100,000 katika hizi pesa ambazo tunazipata kwa 10% ya kutoka katika halmashauri, then utakuwa umesaidia wakina mama na vijana 100,000 kupata ajira. Lakini kwa sababu ni revolving fund, kwa sababu wanarudisha zile hela kwenye account, kwa hiyo definitely na vijana wengine watapata ile ajira, itaendelea kuliko ilivyo sasa. Vikundi vya watu watano 10 wanachukua 500,000 400,000, matokeo yake wanakwenda kununua samaki pale feri, kwenye samaki kwenye kisinia namna hii, bado unakuta ule mzunguko wa pesa, turnover yao sio nzuri kiasi kwamba hata kurudisha zile hela wakati mwingine inakuwa changamoto. Kwa hiyo katika ilani ambayo sisi tuliandika kama tawi la China tulipendekeza chama kisitoe, yani ki direct serikali za mikoa na halmashauri, badala ya kutoa pesa wawape miradi. Tumetoa huo mfano wa fish pond, lakini ipo miradi mingi. Kwa mfano katika uvuvi tumetoa hiyo fish pond. Kwenye kilimo tumetoa swala la greenhouse. Greenhouse moja, kuna kampuni moja kwa pale Qingdao, China, inakutengenezea greenhouse ya kutoka kwa urefu fulani dola 1,000 vile vile, ambayo ni cheapest. Kwa hapa Afrika Mashariki hakuna fish pond greenhouse unaweza kuipata kwa dola 1,000, lakini China wana teknolojia rahisi ya kutengenezea greenhouse ya bei nafuu. Kwa hiyo kama tutawa take on board wa China wakatuletea hii teknolojia rahisi, kwa hiyo badala ya vijana kuwapa pesa, unampa mtu greenhouse moja analima nyanya, anao uwezo wa kuzalisha tenga 10, 15 kwa wiki. Kwa hiyo utakuwa umeshamtoa kwenye umaskini, lakini at the same time unakuwa umeongeza production. Kwa hiyo kunakuwa na supply constraint unaiondoa, Katika soko. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta wakitumia njia hii kwa kweli tutakuwa tumewatoa vijana wengi kwenye umaskini. Njia nyingine tulishauri katika ile ilani, kama Mwenyezi Mungu akijali ya chama kitapendelea kuichukua, kuhusu masuala ya ufugaji. Tunahitaji kutransform watu wetu kutoka kwenye ufugaji wa prestigious kwenda kwenye commercial livestock keeping. Kwa hiyo tungependa waweze kwa mfano unawakopesha akina mama ng'ombe wa maziwa mwenye uwezo wa kutoa lita 200 kwa wiki. Umeelewa? Kwa hiyo ukipata kwa hela yote ambayo itapatikana kwenye halmashauri fulani za wafugaji, ukiwa unaenda kuintroduce ufugaji wa kisasa wa ng'ombe wanaotoa maziwa mengi, unamkopesha mama, unakuwa umemuondoa kabisa kwenye umaskini kwa sababu uzalishaji wake utaongezeka, alafu at the same time amtumie eneo kubwa kupata uzalishaji mkubwa. Kwa hiyo mtu anaweza kaa na ng'ombe wawili lakini akawa na kipato kikubwa kuliko mwenye ng'ombe 300. Hii ndio tumetoa sisi kama pendekezo katika ilani ambayo chama kama itapendelea ikichukua, definitely tutaondoa vijana wengi sana kwenye dimbwi la umaskini na matatizo ya ajira.
Kwa majina naitwa ndugu Frankie Festo, ni katibu wa UVCCM tawi la DMI. Binafsi yangu nimefurahishwa na ujio wa wenzetu viongozi wa UVCCM kutoka China. Kwanza, sisi kwetu kama UVCCM DMI tutaweza kuvuna uzoefu walionao wenzetu ambao wamebahatika kushiriki katika siasa za kimataifa. Lakini hiyo kama haitoshi, pia hii inaakisi ushirikiano mwema uliojengwa tangu awali baina ya rais wa kwanza Mao wa China na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo tunaweza tukasema DMI tunayo furaha kubwa sana kuandikwa katika vitabu vya historia kwa kushiriki katika kudumisha umoja wetu wa CPC na CCM nchini Tanzania. Jambo la pili, wamekuja na fursa za kusoma nje ya nchi. Kimsingi kwa upande wa chuo chetu cha DMI kama kilivyoanzishwa na Baba wa Taifa mwaka 1978 akiwa na lengo la kuzalisha mabaharia na wataalamu wenye weledi katika sekta ya bahari. Kumbe basi ni wakati sahihi wa vijana wetu kuendelea kupata maarifa zaidi juu ya ni kipi kinafanyika katika tasnia ya bahari kimataifa. Jambo la tatu, mimi kama mtendaji mkuu wa tawi hili ninaomba niwahamasishe sana wanafunzi wenzangu wa UVCCM DMI. Lakini hiyo pia kama haitoshi, hapa tunayo kampuni ya iSky Company Limited ambayo mimi ndo mkurugenzi wake, na yote aliyoyaainisha sisi kwetu tumeona kama fursa, kwa sababu tumekuwa wanafunzi wa kwanza katika chuo hiki tangu kianzishwa mwaka 1978 kuanzisha kampuni, ili hali bado tunaendelea na masomo. Kwa pointi hiyo basi, kuhusu swala lake la kuanzisha kampuni, sisi kwetu tunajivunia kampuni ipo tayari. Kwa hiyo sasa hivi sasa ni wao kutuonesha ni namna gani tunafanya ili tuweze kushirikiana na wenzetu moja kwa moja kwa ajili ya kuzigrabu hizo zote fursa zilizopo nchini China. Jambo la mwisho kabisa, ninaomba nitoe shukurani za dhati kabisa kwa uongozi wa chuo chetu.
Ni katibu hamasa, itikadi na uenezi katika shina la Beijing. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuwahamasisha vijana wa CCM tawi la DMI kutokana na fursa ambazo zimo zinazotokea nchini China, kuona kuna umuhimu kwamba vijana wetu kuweza kupata hizi fursa za kielimu, kwamba kutokana kwanza na uhusiano mwema baina ya CCM tawi la China na uhusiano wa kimataifa baina ya Tanzania na China, tukaona kuna umuhimu kwamba vijana tuweze kuzitumia fursa hizi na kuna umuhimu kuweza kukutana na vijana wenzetu hususan wa kichama kuweza kuhamasika na hizi fursa. CCM tawi la China lilianzishwa mwaka 2014 ambalo hivi sasa linaongozwa na mwenyekiti wa tawi la CCM China ndugu Salum Ramia pamoja na katibu wetu Yazid, ambalo tawi la CCM China linajumuisha mashina tofauti tofauti ikiwemo Shanghai, Beijing, Guangzhou, Wuhan na other mashina ya mji mengine. Kwa kweli nimefarijika sana kuona kwamba vijana wana hamasa na wanatamani kujua kuna fursa zipi ambazo zinatokezea nchini China.
Na kutaka na wao kuelewa kuna njia gani, process gani hizo waweze kufanya na wao kuweza kujumuika kuna wenzao hususan katika swala la kimasomo. Mimi kama mimi binafsi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni kama cheo changu ambavyo kinasema ni katibu hamasa. Kwa maana hamasa yangu siifanyi Beijing tu, hamasa yangu pia naifanya hata hapa nyumbani nikija, na kwa tunatembelea matawi tofauti tofauti, tukiachana na ya vyuo, lakini pia matawi kutoka nje ya vyuo. Kwa nini tunafanya hivi? Siku zote kuna msemo anasema mtu hula na wakwao. Kwa maana hiyo na sisi tumeamua zile fursa ambazo tunazipata na ule ujuzi ambao tumepata tule na wenzetu na ndugu zetu, ili tusifaidike sisi tu na wao wafaidike, ambacho ni kitu muhimu sana ambacho vijana wa sasa hivi wanakililia na wanatamani na wao wapate hizi nafasi kuweza kwenda kusoma nje ya nchi. Nafasi na fursa zipo nyingi sana, tukiachana za kielimu, kuna nafasi za kibiashara, za kimasomo, nafasi za pia hata short course kwa upande wa wanawake. Nizungumzia upande wa wanawake, kuna chuo kimoja kinaitwa Women University, ni chuo ambacho kinabeba Watanzania wengi hususan wanawake kuja kusoma kule nchini Tanzania, nchini China. Nafasi hizi ni za kipekee kwa wanawake. Fursa hizi zinatokezea aidha mtu mwenyewe binafsi kuomba yeye mwenyewe kama mwenyewe, lakini pia kunakuwa unapitia saa nyingine katika wizara yetu, Wizara ya Fedha, ambao wanakuwa wana organize na kuweza kuwaleta wanawake kuja kusoma kule.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.